Hutuba yangu nimemaliza, lakini wasia wangu ambao najihusia mimi kama khatibu, ambao najihusia mimi kiongozi wenu, kwanza ni kumcha Allah katika hii siku ya leo. Tuweni wacha Mungu, tusiwe wachawi Mungu katika hii siku ya leo. Wachawi Mungu ni kina nani? Ni wale ambao wameyasikiliza haya maneno, lakini baada ya kuyasikiliza yameingia kulia, yametoka kushoto. Waweza kushangaa ukitoka hapa umemkataza mtu ukamwambia jaba halifai, ama sivyo? Wenyewe wanakuambia mpaka wapate haya kutoka kwa Allah, innal mairunga wal kangeta wal jaba haramun, basi mtu ataacha shekhe. Lakini maadamu hakuna haya ambayo iko waziwazi shekhe, hakwambia shekhe, hiyo hakuna cha uharamu shekhe. Hivi umesahau Allah anakwambia msiingize nafsi zenu kwenye maangamivu kwa kupitia mikono yenu. Miongoni mwa maangamivu hayo ni hili jaba leo. Angalia kosti watu wanavyopata shida shekhe. Angalia watu sehemu nyingine wanavyopata shida shekhe. Wanapigana vita vya nini? Vya jaba. Wanakwambia jaba ni baya zaidi kuliko hata mairungi, kulingana na sumu ambayo ipo ndani ya jaba. Lakini leo ukizungumza shaanza ushekhe. Kama wewe uli shekhe, si uache shekhe. Na mimi nakuuliza, mbona wewe kama wapenda kula nyasi kama mbuzi usiende kuchukua majani ya mchicha eh? Ukaenda ukala kama wewe kweli wewe ni mraibu? Kwa nini unakula hili jaba? Si kuna kitu wapata? Wenyewe wanakuambia unapata nini ndani? Kuna steam. Ukimuuliza steam ni nini? Akwambia steam yani hawezi kukueleza shekhe. Lakini anakuambia steam yani unajifeel ya kwamba uko fit yani namna hii. We, kuna wanawake nyumbani wanalalamika, mjomba hapandi mtungi. Ni kweli si kweli? Ukishapiga jaba lako kule, ukija nyumbani yule mjomba amwaga maji kabla hajaruhusiwa amwage maji. Wapandaje huko? Sasa leo kuna watu watatoka hapa baada ya kuyasikia haya, utamkuta ana jifuko lake la jaba pale amekaa vuta taratibu, alafu ana soda yake kama ni Sprite kama ni Coke yuko nayo pale, akwambia shekhe, nahnu fil janna, tuko peponi shekhe. Sema anta finnar. Kwa siku ya leo naomba ucha Mungu utembee kwenu. Ni siku ambayo ya hatari. Leo sheitani huwa ana bidii ya kila aina anaifanya kwako. Kwa sababu gani? Advantage yake ni hii furaha uliyokuwa nayo. Anakwambia hebu mkumbuke yule msupuu mmoja bwana, leo asherekea vipi kama una mtoto wa kike? Kwanza kupiga shekhe, alo ni aje? Uko wapi sasa? Ah, niko home. Wafanya nini? Anamalizia kupika chapati. Ah, basi inshallah, si wajua leo mchana. Sasa tukutane Uhuru Garden bwana. Kuna nini huko bwana? Ah, kuna surprise yako. Surprise gani shekhe? Na huu ndio mtihani. Ukitaka kujua wanaume tuko dhaifu shekhe, huwa tuko dhaifu kwa wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Ni kweli si kweli? Tumepambiwa si wanaume kuwapenda kina nani? Wewe hata ikawa walala na misahafu, walala na majuba na majoho, tuelewana vizuri shekhe. Mwanamke shekhe huwezi kumwepuka. Uwe na ndevu zafika hata chini ya vidole, mwanamke utamwepuka? Humwepuki. Na ndio waweza kumuona mwanamume huku nje simba shekhe, akikosewa kidogo tu shekhe, ngumi, ashambandika mtu wa watu knockout shekhe. Lakini mtu huyo huyo shekhe akifika nyumbani pale mlangoni pale, washenzi sana hao, washenzi. Kuna nini? Haya mambo yako yaachie nje. Hii serikali nyingine hapo, usiniletee ujinga wako hapo. Jitu lile lile ambalo alikuwa likunguruma nje kule. Mke wangu nakupenda, lakini nimeshinda salama leo. Ndio udhaifu wenyewe huu. Aliyesema ni mtume au mimi? Ma raaitu nuqsana aklin wa dinin min ihda kunna, sio? Sikuwaona watu wapungufu na akili kama nyinyi wanawake. Lakini mtume mbele akawasifu, adhahaba lilubi rajuli lhazim, mwanamke mwenye uwezo wa kuiba akili ya mwanamume shujaa. Leo hapa kuna watu hapa wametoa pesa za mabaibui ya 10,000 10, 15, 20, na mwanzo walikuwa hawataki kuzitoa. Kila akiambiwa wewe bwana, si wajua ni Idi, natakiwa nikaswali na baibui ambalo jipya zuri, gharama yake 20,000. Ambaye wewe mshenzi nini? 20,000 mimi nitatoa kwa ajili ya kuleta chakula nyumbani, nitakununulia wewe baibui. Mwanamke yule anakusubiria uingie kwenye anga zake. Ni kweli si kweli? Wakati ule umekuja siku hiyo, wamtamani kiama, damu za chemka, mshipa imesimama.
Mwenyewe ushakwenda oga pale, ushakula vitu vyako, umekaa kitandani bwana. Mke wangu sasa wewe si wajua, kwani lazima uambiwe bwana? Si wajua wewe ni mtu mzima shekhe. Kinachofuata ni nini shekhe? Anakwambia sikiliza, mimi nilijua tu utakuja kwenye anga zangu. Sasa angusha 20,000 hapo, leo tunazipiga mpaka asubuhi. Mke wangu usinifanyie hivyo, mimi nishazungumza. Na wakati huo tayari ashavaa taiti, amejitaiti vizuri, waona kila kitu, lakini ndio unakula kwa macho. Wamwambia nini Sheikh? Ni hilo tu. Hebu angalia hilo koti langu hapo, vuta hapo, pana 50,000 hapo, chukua hizo 20 inshallah. Imekwisha, imekwisha hiyo. Ashahifadhi. Wapewa vyombo, ikifika asubuhi mjinga kama we haupo. Wapenzi katika imani, leo ni siku ya furaha. Alika ndugu zako wale ambao walikuwa hauzungumzi nao, tumia fursa hii ya kupatana nao, waalike, msherekee pamoja, mule pamoja, mujumuike pamoja. Lakini narudia tena, tusiwasahau wajane na wale ambao ni mayatima.